Na si kazi rahisi, lakini naendelea kusimama. Kukatishwa tamaa, kuvunjwa moyo, pia muda fulani ushawishi. Watu vijana wamekuwa ni washawishi wa mambo mabaya kuliko kumtafuta Mungu. Wanakushawishi uachane hata na hiyo injili unayofanya. Lakini kwa kuwa nimetambua kusudi ambalo Mungu ameniitia toka nikiwa chuo, sijaacha kumtafuta Mungu, na mpaka sasa namshukuru Mungu kuwa katika huduma na huduma ikiendelea katika moto wa ajabu. Amina, amina.
Amen. Pengine tukizungumzia sasa maono ya huduma ambayo upo nayo, umesema una kanisa pale Ndilimalitembo, mtaa wa Ndilimalitembo pale. Na kazi ya Mungu tumeweza kushuhudia hata kwenye mitandao, watu ni mashahidi, kazi ya Mungu inaendelea pale, ibada zinaendelea vizuri. Pengine maono sasa ni yapi?
Maono ni makubwa. Maono ni kwamba ifike siku kanisa likue, na malengo makubwa ya injili ni kwamba injili ikue iwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo maono ya kwanza ni kwamba injili inayohubiriwa iwafikie wengi zaidi, watu wapate kumjua Mungu kila pande, kila kona. Na maono pia ni kwamba kanisa lipate kusambaa kila sehemu na kila eneo, uamsho upate kuenea kila mahali, kila eneo, watu wapate kumkiri Yesu, watu wamjue Kristo. Haya ndio maono namba moja katika huduma ambayo naifanya. Amina, amina.
Pengine ambacho mimi binafsi najifunza, sijui mtazamaji, pengine na wewe na mfuatiliaji wetu unaweza kawa na kuna jambo unalojifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Binafsi najifunza kwako ule mwendelezo. Umekuwa ni mtu ambaye unapandisha kwa mfano contents kwenye mitandao kwa kiwango kikubwa na kwa mwendelezo toka wakati umeanza, kwa kweli umekuwa na mwendelezo mzuri. Pengine unamshauri nini ambaye anakutazama, anakufuatilia, mwingine anatamani afikie viwango ambavyo uko navyo. Wewe upo saizi viwango hivi na unatamani ufike mbele zaidi. Pengine yule ambaye anakutazama kama mtu ambaye kiongozi uko mbele, anatamani kujifunza kwako.
Amen.
Pengine una lipi ambalo unaweza kumshauri au ukamwelekeza kupitia video hii?
Amen. Kwa kuwa kuna makundi mawili ya watu wanaonifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kundi la kwanza ni kundi la watumishi wa Mungu. Na hata kama mimi nasema hatua hii bado naendelea mbele, ila kuna watumishi wa Mungu ambao bado wako chini, wanatamani wafikie hata hii hatua niliyopo. Na kwa watumishi wa Mungu nipende niseme ya kwamba siku zote injili mahali popote inasambazwa, iwe ni kwa gharama, iwe ni kwa kutumia muda, iwe ni kwa kutumia nguvu, ili mradi injili isonge mbele. Mara nyingi mmekuwa mkiona mafundisho ya Mungu au clip za mafundisho kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo, lakini zile clip zimekosti muda, zimekosti gharama za kifedha, lakini pia zimekosti hata nguvu, kwa sababu kuweka zile clip sio bure, ni gharama. Kwa muda fulani pia injili ni gharama. Kubali kuingia gharama kwa leo ili kesho Mungu akuinue. Mungu ataona juhudi zako, atakutia nguvu. Haimaanishi hatupitii changamoto za hapa na pale, tunapitia hivyo. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu anayenitazama, kubali kutoa gharama kwa Mungu ili Mungu akuinue. Lakini kwa kundi la pili ambalo wananifuatilia ni kundi la waumini. Ni watu wa dini tofauti tofauti na madhehebu tofauti tofauti. Waendelee kunifuatilia kwa mitandao yote ya kijamii kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Kule watapata mafundisho, lakini pia hata ushauri. Ni wengi wananitafuta kupitia inbox zangu katika mitandao ya kijamii. Karibu sana kuendelea kunifuatilia YouTube jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Karibu kuendelea kufuatilia mitandao hii, usichoke, fuatilia, kuna mambo mazuri zaidi yanakuja. Amina.
Amen. Pengine tutakaa sana hapa kwenye mitandao, jaribu kutupitisha kidogo zile changamoto zile.